Tokea nchini Hispania katika mji wa Catalunya ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu ya Barcelona. Nahodha wa klabu hiyo kwa sasa hivi Lionel Messi La Pulga ameonekana kuingia bwana kwenye mgogoro mzito na klabu yake kufuatia rais kuondoka, lakini bado pia sasa hivi maelewano sio mazuri. Lakini pia Ronald Koeman anapata ukakasi kweli kweli kujua hatma ya Messi kwenye klabu ya Barcelona, kwa sababu pia kuna michezo kama miwili ya kusafiri na timu kuweza kuenda kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sasa story kutoka kwake ni kwamba Messi bwana anaonekana yeye ndio anaongoza wachezaji wenzake kutokatwa mshahara kutokana na athari ambayo imepatikana kwenye klabu na hasara ya janga la virusi vya corona. Sasa bwana Emiliano Rousaud ambaye ni Barcelona presidential candidate, mtu ambaye anatakiwa bwana kugombea au ni mgombea tuseme urais wa klabu ya Barcelona, amesema kwamba inabidi wakae chini na Messi wazungumze naye kuhusiana na swala la kukatwa kwa mshahara. Kama hakutakuwa na makubaliano, basi Messi ataondoka Barcelona. Je, hiki ni kitu ambacho Messi alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu au la? Baada ya kuzungumza naye kwenye kikao, majibu yatakuwa ni yapi? Messi atakubali kukatwa mshahara wake au bado kutakuwa kuna ukakasi na Messi kuondoka kwenye klabu hiyo? Maswali ni mengi sana kwa baadhi ya wana Barcelona, lakini pia last time walitoka kugoma bwana kukatwa mshahara, Lionel Messi akiwa anaongoza kikosi chake, kina Frenkie de Jong, kina Samuel Umtiti, Jordi Alba, Sergio Roberto, wote hawa waligoma kukatwa mishahara yao kutokana na athari ambayo imepatikana katika janga la virusi vya corona ambalo lilishika kasi kupelekea mpaka ligi tofauti tofauti kusimama. Sasa huyu Barcelona presidential candidate Emili Rousaud amesema kwamba kama Messi akikataa kukatwa mshahara basi Messi ataondoka Barcelona. Je, Messi afanye nini juu ya hili? Na kumeonekana hakuna maelewano mazuri kati ya Messi na klabu yake. Dondosha komenti yako hapo mwanamichezo, uniambie. Mimi naitwa Idmula, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante za nguvu ziende kwa Tecno pamoja na DSTV.